Hi guys.
Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Katika video hii nitaonyesheni video fupi ya mtindo wa kubana mtoto. Kama mnavyoona kwa hapo juu, hiyo ni shea butter, sio mba wala dandruff, ni shea butter. Kwa hiyo tuanze video hii. Kwa kwanza, kama mnavyoona hapo, nitakata mstari kwa chini hivyo kama nusu ya kichwa chake, afu nitagawa nusu, kuna nusu huku, nitaanza na nusu ya kwanza kama mnavyoona. Nitakata mstari kwa kwenda upande huu kama mnavyoona hapo katika video. Nitanyunyizia maji kidogo tu, alafu nitazichana nywele na brush. Nywele zake nilishazitoanisha, nimeziosha vizuri, nimezitoanisha, nimezipaka shea butter, ndio maana mnaona kwa juu kuna kama upeupe, lakini utapotea. Alafu nitabana na rubber band kwa hapo chini. Nikimaliza tena juu ya hapo nitakata tena mstari mwingine kama hapo mnavyoona katika video. Nitanyunyizia maji, alafu nitapitisha brush ili nihakikishe nywele imetoanika yani vizuri, haijafungana fungana. Kama mnavyoona hapo, nitachukua nywele ya chini. Mmeona? Je, nionyesheni hapa vizuri. Mmeona hilo fundo hapo ambalo nalichana. Alafu nitachukua hilo la juu ambalo nishakata, nitaligawa mara mbili. Nitakuwa kama naanza kusuka njia tatu, lakini sitasuka. Nikianza tu kusuka kidogo pale chini, zikishafungana basi nitababana kama hapo mnavyoona nimebana na kidole, alafu nitachukua rubber band nitapashikilia hivyo. Nitaendelea kufanya hivyo hivyo tena. Hii ni mtindo hata kama wewe mzazi hauwezi kusuka, yani unaweza kufanya mtindo. Nikimaliza mpaka hapo nusu ya kichwa kwa juu juu kabisa hapo, nitaanza kukata upande mwingine. Nitafuatilia mstari kama huu wa upande mwingine. Nitanyunyizia maji kama mnavyoona, nitapitisha brush langu, nywele zake zimetoanishwa vizuri, nimeziosha. Alafu nitafunga hapo chini na rubber band kama mnavyoona hapo katika video. Alafu nitakata tena, nitafuatilisha upande huu mwingine kama mnavyoona hapo. Nakata nani hiyo ya juu mara mbili, alafu nakuwa kama nasuka njia tatu, alafu naibana. Yaani naanza kama kusuka ile moja vile, naichukua ya kwanza hivyo, alafu nabana kama mnavyoona hapo kwenye video, naelezea vizuri kama ninavyoonyesha. Umeona hivyo. Utainyoosha hiyo, utaichana, utakisha imenyoka, utaiviringita hivyo kwa sababu hapo inaanza kuvimba, ina kama inajaa. Utaiviringita hivyo, utachukua tena ya pili, utaigawa mara mbili, utaichukua hiyo ya kwanza, utaanza kama kusuka njia tatu ama butu, lakini hautalisuka sana, yani utakuwa kama hivyo mnavyoona hapo. Basi utaibana kwa chini, utachukua rubber band, utaishikia, itaisaidia hiyo nywele istoke yani. Utarudia tena kwenye hilo butu la mwisho vivyo hivyo. Kama mnavyoona hapo nimemaliza, sijanyosha sana vizuri lakini nimejitahidi. Kwa hiyo kwa hapa juu kama mnavyoona hizi nywele za hapa juu nilikuwa nimezitwist tu ili zisishikamane sana. Nitakata kiupande kwa hapo mbele ili niweze kuzitwist hizo mbele, hizi nywele za mbele hapo. Kwa nitazikata tu, nitazitenganisha pembeni. Alafu nitabaki sasa na hizi nywele za juu. Hizi za juu nitazibana tu. Nyunyuzia maji vizuri. Kisha nywele zake ni yani zina unyevu wa kutosha.
Nimefunga hiyo rubber band lakini juu nimeweka hair band ambayo ni nzito kama mtakavyoona hapo. Baada ya hapo nitafungua iko kibutu cha hapo mbele, nitaigawa mara mbili alafu nitatwist tu kawaida hivyo. Nitatwist upande huu na nitatwist tena upande huo unaofuata. Kama mnavyoona hapo nimebana na kibanio kizito kwa hapo juu. Baada hapo nitaweka tu hivi hivi virembo vya nywele. Nitaweka na iko kiclip hapo, kama una virembo vingine unaweza ukamwekea mwenyewe. Kama mnavyoona hapo nimemaliza. Kama unapenda video hii usisahau kusubscribe. Kama unapenda kwamba niendelee kutengeneza video za mitindo ya watoto pia usisahau kulike. Kama una swali lolote usisahau pia comment hapo chini. Bye.
Thank you for watching. Bye.